Jamboni wapendwa, nawakaribisha katika part 2 ya Jesuit in Adventism. Tumekuwa nje kwa muda, lakini tumerudi ili tuweze kumalizia. Ikiwezekana leo tuweze kumalizia Jesuit in Adventism, tuweze kuingia katika fundisho lingine. Kwa hivyo nawakaribisha nyote popote mliko, popote mnaposikiliza, ili tuweze kuandamana kwa pamoja, tuweze kuona ni nini kinachojiri. Na ukweli wa maneno ni kwamba mbivu na mbichi itajulikana tu Kristo atakaporudi mara ya pili, maana kuna upinzani mkali, mnyama halali, shetani ako usiku na mchana anang'ang'ana na wana matengenezo. Wakati huu ang'ang'ani na mwingine yeyote yule, anang'ang'ana na wana matengenezo, maana ukweli ambao wamebeba unamtishia. So ningesema karibuni. Nafikiri kwa wale ambao walitazama part 1 tulifikisha kwa LeRoy Froom, na ni vizuri tuanzie hapo. Last time tuliangalia tukaona Kellogg yale mambo alifanya katika Adventism. Ellen alimkemea na hakuweza kuendelea. Ilifika 1907 Kellogg akaweza kutolewa ushirika kwa sababu alikumbatia utatu. Utatu haijakuwa kwa Adventism. Tunaangalia vile utatu uliingia kwa Adventism, na leo tunamwangazia LeRoy Froom. LeRoy Froom. LeRoy Froom ni destroyer wa Adventism. Picha niliyo nayo hapa ya LeRoy Froom ambao wana matengenezo wamemweka katika online ni picha ambayo ukiangalia wameandika wanted Leroy Edwin Froom, weighed in the balances and found wanting. Ukisikia ako found wanting, amepimwa na sanctuary, ameonekana hafai. LeRoy Froom pia alikuwa na accomplices kina Anderson, Daniel Prescott, alikuwa na watu wengi sana waliomsaidia. LeRoy Froom ni nani? Ni nani ambaye ni LeRoy Froom huyu? Tukianza, tunaanza na LDE. LDE 72.1. LDE inasema, in reviewing our past history, having traveled over every step of advance to our present standing, I can say, praise God. As I see what the Lord has wrought, I am filled with astonishment and with confidence in Christ as a leader. Sasa sikiza hapa ndugu yangu na dada zangu. We have nothing to fear for the future. Yaani anasema hatuna chochote cha kuogopa except, wakati neno except linapoingia inamaanisha kuna cha kuogopa. Except as we shall forget the way the Lord has led us and his teaching in our past history. Yaani LD inaeleza hatuna cha kuogopa, lakini tukisahau mapito yetu ya kitambo tuko na jambo la kuogopa. Je, mapito yetu ya kitambo ni nini kilichokuwa kinaaminiwa wakati ule ambacho wakati huu hakiaminiwi? Kumbuka tunamwangazia LeRoy Froom, tuko katika historia ya kanisa, tunaangazia vile majesusi walivyoingia katika Adventism. Ukumbuke katika vitengo vya secret societies, roho ya unabii imekataa vikali mtu yeyote asijiunge na secret societies, Freemason na zinginezo. Unajua watu wanafikiri secret society ni Freemason peke yake, lakini leo utaona ni nyingi na ni vitengo mbalimbali. Tunaona LeRoy Froom hapa. Hebu tumuone LeRoy Froom mambo yake.
Niweke alikuwa na miaka mingapi? Ni huyu Leroy Froom. Edwin Leroy Froom ama Leroy Edwin Froom was a Seventh-day Adventist minister and historian whose writings and interpretation are a cause of much debate in the Adventist Church. Hii ni Wikipedia, ukifungua tu kwa Google yako inakuelezea. Born 16th October 1890. Alizaliwa Illinois na alikufa 1974 age 83. Na tukiangalia Leroy Froom alipozaliwa 1890, Ellen anakufa 1915. So wakati Ellen anakufa, Leroy Froom ni kijana barubaru, hapo na miaka 25. Na shetani kuanzia mwanzo, samahani kidogo, samahani kidogo tu. Shetani kuanzia mwanzo amekuwa akitayarisha vijana barubaru. Shetani kuanzia mwanzo amekuwa akitayarisha vijana barubaru. Baada ya Kellogg kushindwa kuleta utatu katika Adventism, ikamalizia kutolewa ushirika 1907, tunampata kijana ametayarishwa barubaru ambaye atasucceed Kellogg kwa njia yoyote ile, ambaye ni Leroy Froom. Leroy Froom kijana anaingia energetic kabisa. Na tukiangalia Leroy Froom, kwanza kuna vitu ambavyo vinatatanisha kuhusu Leroy Froom. Kwanza kabla sijaingia kwa mambo machache ya Leroy Froom, nataka tuangalie Loughborough ambaye alikuwa ni pioneer wakati huo anasema nini? Kwanza anasema katika kitabu chake cha October 8 JN Loughborough hash 149.7, anasema the first step of apostasy is to get up a creed telling us what we shall believe. Yaani kwanza ni kuleta kanuni. Kitu ya kwanza ni kuleta kanuni na kuelezea watu wataamini nini. Na hii ndio shida ya mifumo. The second is to make that creed a test of fellowship. The third is to try members by that creed. The fourth is to denounce as heretics those who do not believe that creed. And fifth, to commence persecution against such. I plead that we are not patterning after the churches in any unwarrantable sense in the steps proposed. Anaelezea hizo steps tano, na hizo steps tano ndizo zinazotumika na mifumo wakati huu wa sasa tunapoishi. Ukitofautiana na mfumo wa aina yoyote ile, ima ni mfumo unajiita wa wana matengenezo umeundwa pale na watu wachache, ima ni wa General Conference, ima ni wa Katoliki, ukitofautiana nao kidogo, kwanza wewe unaambiwa umepotoka, Roho wa Mungu akuongozi, mwishowe wanakuambia ondoka. Hiyo ndio kazi ya mifumo. Leroy Froom anaingia anakuta kitu inaitwa church manual haiko kwa kanisa, hawana creed yoyote. Maana pioneer walisema sisi hatuwezi kubali church manual, na tutasoma about the church manual, ilianza lini, kulienda aje, na wakati ilikataliwa lini. Hiyo yote tutaleta ushahidi. Tuko kwa hii channel kukaa kufanya utafiti na kuelezea historia yetu ilianzia wapi na tuko wapi. So anakuta hakuna church manual. Kitu ya kwanza ili ucontrol watu wa Mungu, anabuni church manual na wenzake ili iweze kucontrol watu wa Mungu. Kanuni ilikataliwa katika Waadventista. Waadventista hawakuhitaji kanuni ya aina yoyote ile, maana Biblia na Biblia peke yake ndiyo kanuni yetu tosha. Lakini kanuni ya kubadilishwa kesho, wameona hii ifai, wametoa, hapana. Kanuni yetu ni Biblia ambayo haibadiliki. Ukweli unabaki kuwa ukweli na unasimama kuwa ukweli. So tunamwangalia Leroy Froom. Leroy Froom kuna vitabu kadha wa kadha aliandika.
Leroy aliandika vitabu kadha wa kadha, na hivi vitabu ndio vilikuja kubadilisha theolojia ya Mwadventista kabisa na vikamwelekeza Roma, na ndio nataka tuangalie. Na cha ajabu ni kwamba Leroy Froom ana confess yeye mwenyewe kila kitu katika vitabu vyake ambayo tutaenda kuangalia leo, ni nini kilichojiri na ni nini walifanya. Ndugu yangu na dada yangu, ukipotea usije ukasema siku ya mwisho kwamba haukujua, maana hata Leroy Froom mwenyewe alielezea kile ambacho walikuwa wanafanya, na leo utakiona. Tunaanza na kitabu ya kwanza alichoandika, The Coming of the Comforter. The Coming of the Comforter. Hiki kitabu kiliandikwa na Leroy Froom 1928. Hii kitabu ni moja ya vitabu ambavyo vimebadilisha Adventism completely. Kimebadilisha Adventism kwa njia nyingine mzito sana. 1928 ameandika The Coming of the Comforter, Leroy Froom, Leroy Edwin Froom. Kitabu cha pili ambacho ameconfess mambo yote yenye walikuwa wanafanya katika Adventism kinaitwa Movement of Destiny. Hiki kitabu kiliandikwa 1971. Usisahau Froom alikufa 1974. So hiki ni kitabu aliandika kabla afe. Na ndugu yangu, kitabu hiki kitabu ameconfess mambo yote kama jasusi walifanya na majususi wenzake katika Adventism, na ndio nataka tuangalie. Na cha ajabu ni kwamba roho ya unabii Ellen anatabiri mambo ya Leroy Froom ambayo tutaangalia alitabiri nini, na Leroy Froom ndiye anakuja kutimiliza huo unabii. Hatari sana. Tunapoangalia kitabu kingine ambacho watu wanakiita ni cha Ellen, Evangelism. Evangelism, unaona hapo kwa mtandao imeandikwa, iko kitabu kimeandikwa Evangelism, Ellen G. White. Ndugu yangu, Ellen hakuandika kitabu kinaitwa Evangelism. Watu walio compile kitabu kinaitwa Evangelism, mmoja wao ni Froom. Froom alicompile Evangelism. So mtu asije siku ingine akakwambia Evangelism ni kitabu cha Ellen. Evangelism si kitabu cha Ellen. Evangelism ni compilation ya majasusi wa Kiroma. Leroy akiwa kiongozi wa kucompile evangelism, mambo yote yaliyo evangelism, especially the headlines zote za utatu hizo, hiyo hakuna mahali Ellen ameandika hata jina Trinity ijai apia kwa vitabu vyake. Lakini ukiuliza Mwadventista, roho ya unabii, uko na kitabu cha roho ya unabii? Anakwambia ndio, niko na evangelism. Yaani waliunda evangelism, walicombine evangelism, wakapatia watu kitabu cha evangelism. Mtu akiuliza kitabu cha roho ya unabii anapewa evangelism, kinamhubiria utatu. Wameondoa watu wasisome Desire of Ages, Great Controversy. Saa hizi unaona isomwi, ni Great Hope iko replacement ya vitabu vya roho ya unabii. Ukiingia evangelism ni quotation zimekombailiwa kulingana na vile Froom aliona itaingisha watu katika utatu. Hatari kubwa, hatari kubwa. Hiki kitabu kimebadilisha Adventism kwa njia kubwa sana. Kuna kitabu kingine hapa, hiki kinaitwa Questions on Doctrine. Questions on Doctrine kimekompailiwa na Froom na wengine wawili ambao nitawapatia majina yao hapa. Hiki kitabu kiko na maneno ambao leo nataka tuviangazie hivi vitabu.
Kumbuka haya yanafanyika kutoka 1915 Ellen anapokufa, approximately almost 35 years to 1950. Mwadventista alikuwa ameingia evangelical, amesahau misingi yake yote, ameelekezwa kwingine. Nashangaa mtu anaposema unajua kanisa sijui kitambo lilikuwa mzuri, hata ninashangaa ni kitambo gani, hata nashangaa ni kitambo gani. Hii ni Questions on Doctrine ambao nataka tuipitie pia. Ukiangalia Question on Doctrine, hiki kitabu kilikompailiwa na Leroy Froom mmoja, Roy Alan Anderson huyo ni wa pili, na Walter E. Reed. Hao ndio walio compile Question on Doctrine. Ingawaje ukichukua hiki kitabu utafute mwandishi hautapata. Wameandika tu kilikompailiwa na Waadventista ambao ni wasomi. Question on Doctrine is a book published by the SDA Church in 1957 to explain Adventism, Conservative, Protestant and Evangelicals. Walikuwa wanajitetea na hiki kitabu watu wanaamini nini? Sasa tukiangalia katika Question on Doctrine page 3, question 3 page 31 na 32 inasema the belief of Seventh-day Adventists on this great truth is clear and emphatic, and we feel we should not be identified with or stigmatized for certain limited and faulty concepts held by some. Wanaposema held by some ni our pioneer, ile misingi walikuwa wamewacha. Certain limited and faulty concepts held by some, particularly in our formative years. Wanaposema our formative years, sasa Froom hapa anaongea hii 1957. Formative years anamaanisha wakati wa kina pioneer. This statement should therefore nullify the stock quotations that have been circulated against us. Ukumbuke Mwadventista alikuwa anaitwa yeye ako na mafundisho potofu. Mwadventista alikuwa anasema, anaambiwa ako na mafundisho potofu. Sasa Leroy Froom walitaka kufurahisha dunia, walitaka wafanane na dunia ili waambiwe wako na mafundisho sawa. Na ili ufanane na dunia lazima uendane na dunia. Sasa wakaandika kitabu Question on Doctrine, kinajaribu kuelezea makanisa yaliyo Babeli, yaliyoanguka na Babeli yenyewe, kwamba maneno yaliyokuwa yanaaminiwa na waanzilishi saa hii hawaamini. Hiyo ni Question on Doctrine. Fungua hiyo page. Hata sijui kama niko na hiyo link hapa niweze kuwawekea uweze kutoa hicho kitabu. Nitaangalia hiyo link. Hiyo ni Question on Doctrine. So hii ndio ilikaribisha evangelicals kwamba Waadventista wanaamini kama sisi, wanamwabudu nani? Wanamwabudu miungu watatu kwa moja. Unajua hata kama wewe ni profesa wa mathematics, hakuna vile 1 plus 1 plus 1 itakuwa 1. It cannot add up. It can't add up. Lakini nashangaa kwa wana utatu inaingiana na inaingiana vipi? 1 plus 1 plus 1 is 3. 1 plus 1 plus 1 plus 1 is 3. Hata mtoto wa nasari anaweza. Tunatoka kwa Question on Doctrine, kilikompailiwa usisahau na Leroy Froom, Roy Alan Anderson na Walter. Hao ndio maaccomplice walioharibu Adventism. Katika Review and Herald, Ellen anasema it is a grave mistake on the part of those who are children of God to seek to bridge the gap that separates the children of light from the children of darkness by yielding principle, by compromising the truth. Aha. Ndugu yangu, walio stretch mkono wa kwanza ni Waadventista wa Sabato kutafuta watu Babeli. Waliojiingiza Babeli, unajua Mungu hajawahi wacha watu wake, lakini watu wake ndio muacha. Ndugu yangu, Mungu hawezi kakuacha, bali wewe ndio umemwacha. Hakuna siku Mungu atakuacha, ni wewe umemwacha.
Tunaona wame stretch mkono, ni handshake wanatafuta. Na unapopata handshake lazima muendane. Hata handshake zinapigwa hapa za political. Mtu akipigwa handshake si ameungana na serikali na wanafanya kazi pamoja. Hiyo ndio Mwadventista ambaye Froom aliongoza ifanyike, na ilipofanyika tutaangalia. Tunataka tuangalie Ellen alitabiri nini? Ni nini hii alitabiri ya Froom ambayo Froom alitimiza? Maana nilisema hapo awali kwamba nitaelezea. Tusome 1SM 204.2. Hii unabii wa 1SM 204.2. Aliyetimiliza huu unabii ni Leroy Froom. Na nataka tuangalie alitimiliza aje, alitabiriwa aje. Tunaanza. Inasema katika 1SM 204.2, tuende kwa pamoja. The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists. Ukumbuke hata shetani alijaribu kufanya reformation mbinguni. Yaani hata alijaribu kufanyia sheria ya Mungu reformation. Kwa hivyo hata shetani anakuja na false reformation. Anayekuja na false reformation ni shetani. Inaendelea kusema, and that this reformation, hii reformation ikifanyika, would consist in giving up the doctrines which stand as the pillars of our faith and engaging in a process of reorganization. Were this reformation to take place, what would result? Yaani ile marekebisho yakifanywa, ni nini kitafanyika? Ndio hii Froom na kina Anderson walikuwa wanafanya. Yeye anasema ni hii kitafanyika. The principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded. Moja, our religion would be changed. Kanisa letu litabadilishwa. The fundamental principles, sasa sikiza hapa. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. Yaani watu saa hii ukimuuliza fundamental principles ni nini, ajui. Uulize mtu fundamental principles ni nini, hana mkutasari. Yeye anajua fundamental beliefs. Ndugu zangu, Adventism hatujawahi kuwa na fundamental beliefs. Ni vitu vilivyokuja na Waroma, ni vitu vilivyokuja na majasusi. Kina Leroy Froom ndio walitengeneza hii msingi. Sisi tulitumia fundamental principles ambazo mwishowe zilikuwa accounted as error, na nitakuonyesha leo. Na nitakuonyesha zilikuwa accounted aje. Zilikuwa accounted aje. Tuendelee na nukuu. Inaendelea kusema, our religion would be changed. Oh, fundamental principles zikiondolewa ni kumaanisha watu wameingia organization mpya automatically. Wamebadilisha religion sasa. Narudia tena. The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years would be accounted as error. A new organization would be established. Ili new organization ikuwe established, lazima fundamental principles zingekuwa accounted as error, ziondolewe, walete fundamental beliefs. So yeyote anayetumikia ama anayeshikililia fundamental beliefs, yeye ako katika organization mpya kulingana na 1SM 204.2. Yule ambaye ako katika fundamental principles ako katika ile old organization tulioanza nayo, ambayo meli yake lazima ifike. Hiyo haiwezi anguka wala haiwezi. Ilijaribu kuyumbishwa na Kero, lakini haikuanguka. Lakini watu wamechukua hiyo nukuu wamejiwekelea hao. Hatari kubwa. Fundamental principles tutaona walikuwa wanaamini nini na sasa hivi wanaamini nini. So yeyote aliye na fundamental beliefs Yuko katika new organization. Ametoka kwa imani, ameenda kwa organization mpya. Na roho ya unabii inasema ukiingia kwa organization mpya, that is apostasy. Apostasy from the truth. Tumalize nukuu. Inaendelea kusema books of a new order would be written. Ndio hizo vitabu zenye Leroy wameandika, Movement of Destiny, The Coming of the Comforter, Questions on Doctrine, Evangelism, ndizo zimekompailiwa, zimekuja sasa na utatu ndani. A system of intellectual philosophy would be introduced. Aha. The founders of this system would go into the cities and do a wonderful work. The Sabbath, of course, would be lightly regarded as also the God who created it. Watu wanaenda asubuhi kanisa, saa 7 wako sokoni. Nothing would be allowed to stand in the way of the new movement. It is really in the new movement. Hiyo ni new movement. Wakati tu walitoa fundamental principles, wakachukua beliefs, new organization, it is a new movement now. And that's why in Adventism we have created a doctrinal crisis. Where are the watchmen of Mount Zion? Walinzi mko wapi? Kwani mumelala? Majasusi waliingilia wapi? Mliongoja kwa mlango wakaingilia kwa dirisha? Tumalize nukuu. The leaders will teach that virtue is better than vice, but God being removed. Unajua wanaposema but God being removed, maanisha Mungu ni mwingine atakuwa katika hiyo organization mpya. Na ni kweli, organization ya kilele inapoanza na pioneers wote waliamini kwamba Mungu ni mmoja aliye Baba. Waliamini vizuri sana 1 Corinthians 8:6, kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake. Ukiangalia hii ya saa hii, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. So God being removed, God was removed. Na vile Mungu alitolewa, walichange the fundamental principles, wakaleta fundamental beliefs ambayo iko na Mungu mwingine, Mungu wa kigeni. Tumalize nukuu. They would place their dependence on human power, which without God is worthless. They would place their dependence on human power. Kwa hivyo huyu Mungu aliye replace akawekwa hapo kwa fundamental beliefs is a created being. Whom do you think? Satan is a created being. Is the one being worshipped now. Wametoa God, a divine being. Wameleta human being. Wamewekelea hapo. What a shame. Na mtu anasema tuko sawa, tutafika. Meli gani? Meli imeenda na mara mia. Meli yenye inafika ni wale wanaoshikilia fundamental principles. Maliza nukuu. Their foundation would be built on the sand and the storm and tempest would sweep away the structure. Yaani hiyo organization hakuna mahali inaenda, itaanguka, itaanguka mwishowe. Foundation yoyote ambayo imejengwa kwa mchanga itaisha na itaanguka. Wacha tuangalie Leroy Froom alifanya nini ili hii unabii akautimiza. Leroy alifanya nini akatimiza huu unabii? Nataka tuangalie kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu. Samahani kidogo. Tunaangalia hii quotation.
ya Movement of Destiny. Froom anasema katika page 322, na nafikiri ni vizuri tuweze kuiona. I think ni vizuri niweze kuiweka hicho kitabu hapa, ndio iwe ni ushahidi tosha, iwe ni ushahidi tosha. Ana make confession hapa katika kitabu chake Movement of Destiny. Wengi najua kuna hao wale wako nacho, wengine hawana. Acha nifungue hicho kitabu, nafikiri kiko hapa. Leroy Froom, Leroy Froom. Nataka kuweka link hapa tuweze kuona what happened kwa Leroy Froom, Movement of Destiny. Nafikiri nimepata linki, kitabu nimekipata. Movement of Destiny ni kitabu ambayo ni PDF utapata online. Let me put it. Wacha niweke Movement of Destiny, niko katika online. Wacha sasa niweke tuone. Ni hicho kitabu, hicho kitabu kinafungua. Ni hicho kitabu Movement of Destiny. Niona ni page 322. So, tuende katika page 322 tuweze kuangalia ni confession gani Froom ana make. 322, 321, 322. Hiyo 322 kwa hapo. Okay. Nimehighlight hapo online. Tunaweza soma kwa pamoja. Anasema, may I here make a frank personal confession. Ni nini hii Froom unataka kutuambia? When back between 1926 and 1928, I was asked by our leaders to give a series of studies on the Holy Spirit, covering the North American Union Ministerial Institutes of 1928. I found that aside from priceless leads found in the spirit of prophecy, there was practically nothing in our literature setting forth a sound biblical exposition in this tremendous field of study. There were no previous pathfinding books on the question in our literature. Froom anaambiwa atengeneze fundisho kuhusu Roho Mtakatifu, na anapoanza kutafuta, alianza kutafuta kwa Waadventista akakuta fundisho kuhusu Roho Mtakatifu hamna. Kwa hivyo ina maana alipita kwa vitabu vyote vya roho ya unabii hakupata. Na ukiangalia kama kuna fundisho ambalo limefunzwa zaidi katika Adventism lilikuwa hilo. Ni nini hii Froom alikuwa anaenda kuangalia? Ni nini hii Froom alikuwa anafanya? Froom alikuwa anatafuta kitu ambayo itaingiana na ajenda yake. Akasema kwamba kwa Waadventista hakupata chochote, fundisho hilo hakupata chochote. Tuendelee kusoma, tuendelee kusoma. I was compelled to search out a score of valuable books written by men outside of our faith those previously noted for initial clues and suggestions, and to open up a beckoning vistas to intensive personal study. Having this, I went on from there. In fact, ukisikiza hapa anapoanza, I was compelled to search out a score of valuable books written by men outside of our faith. Kwa hivyo Froom alienda kutafuta fundisho. Froom alienda kutafuta fundisho la Roho Mtakatifu nje ya Adventism. Nje wapi? Alienda kutafuta Babeli. Yaani the peculiar people of God, ambapo Babeli inastahili kutoa mwanga kwao, hao ndio wameona mwanga kwa giza. Yaani tunaenda Babeli kutafuta fundisho la Roho Mtakatifu. Aje? Vitabu vilikuwa vingi, Desire of Ages mingi zilikuwa zimeandikwa na Waadventista, lakini kwa sababu alikuingiana na ajenda ya utatu ya Leroy Froom, alienda kutafuta nje. La kushangaza ni aliyempea Leroy Froom kazi ya kwenda kutafuta fundisho hiyo 1928 kuhusu Roho Mtakatifu nje ni nani? Ni kanisa, viongozi waliokuwa pale. Kwa hivyo majasusi waliokuwa katika Adventism hakuwa mmoja. Adventism ilitekwa yote, juu yote ilikuwa ni majasusi. Sasa wakaamua kucheza comedy. Wewe tumekutuma uende ulete fundisho la Roho Mtakatifu. Hii ya hawa pioneer haingiani na ajenda yetu, tafuta huko nje. Leroy Froom akaenda Babeli. Alipata nini Babeli? Some. Having this, I went from there. Inasema, I was compelled to search out a score of valuable books written by men outside of our faith, those previously noted for initial clues and suggestions, and to open up beckoning vistas to intensive personal study. Having this, I went on from there, but they were decided early helps, and scores, if not 100, could confirm the same sobering conviction that some of these other men, sikiza vile anawaita hawa Wababeli, some of these other men frequently had a deeper insight. Yaani wazee waliokuwa Babeli walikuwa na maono zaidi ya nini? Tuendelee. Insight into a spiritual things of God than many of our own men then had on the Holy Spirit and triumphant life. It was still a largely obscure theme. Ndugu yangu Froom anasema 1928, sikiza vizuri, alienda kutafuta hilo fundisho Babeli na akakuta wazee wa Babeli wako na elimu zaidi kuliko wazee wa Kiadventista ambao walikuwa ni pioneers, na akaleta fundisho la Roho Mtakatifu katika Adventism. Ina maana gani? Fundisho la Roho Mtakatifu lililofundishwa na Ellen na katika enzi zile ambazo ni ya Roho Mtakatifu, fundisho lilifunzwa katika vitabu vya Roho ya unabii, vyote Froom aliweka kando, akaenda nje, akaleta lingine akaweka hapo na akaanza kufundisha watu. Fundamental principles hizo atawacha ama atazing'oa? Tuendelee kuangalia. Tunaona Froom ameenda Babeli, amekuja na fundisho, ameweka kwa kanisa, limeanza kufunzwa watu sasa. Wacha tuangalie ni nini kinachojiri hapa sasa, kwa sababu tunapoangalia hii kitabu Movement of Destiny, tafadhali itafute, na utakapo ukipata pitia hizi pages ninakuambia hizi pages zote ninaandika, we nukuu chini, fanya utafiti wako. Wacha nirudi kwa presentation. Wacha nirudi kwa presentation uone baada ya kutafuta Baada ya kutafuta fundisho hilo la utatu nje, kuna jambo moja hapa ninaona katika 20 MR. Some. Inasema, we are very sorry to see the result of gathering a large number to Battle Creek. Ellen alikuwa ameona kabisa. Ministers who have been believers in the foundation truths that have made us what we are, Seventh Day Adventist. Ni nini Dada White anasema? Ministers who went to Battle Creek to teach and strengthen the truth of the Bible are now, when old and gray-headed, turning from the grand truths of the Bible and accepting infidel sentiments. This means that the next step, soma hapo vizuri, will be a denial of a personal God. They will deny a personal God and they will bring the three persons in one. They will bring the three gods in one. They will deny a personal God. And remember, Paul speaks very correct. Ukimkataa baba, umemkataa mwana. Ukikataa baba, hata mwana huna. Ukikataa mwana, hata baba huna. So Ellen anaona kwamba this means that the next step will be a denial of a personal God, ambayo Froom wanamkataa sasa. Pulling down the bulwarks of the faith that is plainly revealed in the scriptures. The sanctuary question is the foundation of our faith. Saa hii ukiuliza watu kuhusu sanctuary hakuna kitu anajua. Hakuna kitu anajua. Watu wanataka kuhubiriwa vitu vidogo vidogo vinawafurahisha na waambiwe maisha yenu iko sawa, Kristo akikuja atakuja awachukue. Watu wameaminishwa, wewe sabato, sabato, wewe sabato, bora uko na sabato, wengine hawana sabato, wewe utaenda. Ndugu yangu, dada yangu, a Sabbath is a sign. It is not a destination. It is just a sign. People have taken the Sabbath to be a destination. Na mtapotea kwa hilo. Wewe endelea kuambiwa uko na sabato, wengine hawana, ati utaenda mbinguni. Iwezi. Rudi katika kweli, rudi katika mapito ya kitambo, ifuate kweli. Shetani amefanya sabato kuwa destination, hujafika. Umewacha kweli zote. Utasikia watu wakisema huyo kijana amepotoka. Angalia fundamental principles ya kwanza ilikuwa inasema nini? Nataka tusome kwa pamoja. Inasema hivi, hii ndio imani ya kweli. Imani ya kweli ndio hii, si ingine, ni hii. Inasema that there is one God, a personal spiritual being. Na pale tumeona watakataa personal God, washamkataa. Kwa hivyo hii kwa fundamental principles number 1 hawana. Na ikiwa hauna hii first angel's message out, and you cannot receive the second and the third if you are wrong in the first angel's message. Lazima ukuwe correct the first angel's message. Ya pili inasema that there is one Lord Jesus Christ, the Son of the Eternal Father. Na ukisoma katika 1 SM 208 paragraph 2, Ellen anasema nini kuhusu fundamental principles? Na nasoma hapo ya chini inasema, he calls upon us to hold firmly with the grip of faith to the fundamental principles that are based upon unquestionable authority. Mpaka wa leo sijapata mtu akiquestion fundamental principles. Mahali shida iko ni kwa fundamental beliefs. Mahali Roma inaguzwa kidogo inang'olewa. Crusade zile zilikuwa zinapigwa, machati za mnyama ziko wapi katika Nominal Adventist? Hakuna. Saa hii sheria ambayo imepitishwa ulimwengu ni kwamba hakuna kuingilia makanisa. Isaia 58:1 tutaipeleka wapi? Tutapasa aje sauti?
Watu wamekataa fundamental principles wakakumbatia fundamental beliefs, maana inaendana na ulimwengu, wanatembea mapito moja. Wamemkataa Mungu wa pekee wa kweli, wameamua kuabudu Baali. The sins of ancient Israel was turning from God to idols. And the same thing, the sins of the modern Israel. Hiyo ni Review and Herald inasema hivi, is turning from God to idols. Angalia hapa vile watu wana turn from God to idols. Sasa wamechukua error, and remember error is sin. If you are in error, you are in sin. Fundamental Beliefs 28 za kina Froom ndizo hizi. Kama uko kwa hii, uko katika new organization na uko katika error, na Kristo akikuja akupate ukiwa umeshikilia hii, unawachwa, unapotea. There is one God, Father, Son and Holy Spirit. Kwa andiko gani? A unity of three, miunganiko wa miungu mitatu inakuwa mmoja. Haji aje? Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Kwa andiko gani? Kwa hivyo Mungu watatu wana make one God. Wakati Kristo alikufa msalabani, ina maana dunia haikuwa na Mungu, ina maana ulimwengu haikuwa na Mungu, maana ni watatu wana make mmoja. Kwa hivyo mmoja akiondoka, Mungu hayupo, because God is not complete according to these fundamental beliefs. Unajua mimi nimezoea fundamental principles beliefs, hii akina Leroy Froom hata yuko kwa akili, hii yuko kwa akili, Hii haiko kwa akili kabisa. Sasa tunapoangalia kwa hili first evidence ya Froom katika page 322, hiyo tumeisoma. Sikiza sasa katika Movement of Destiny page 465. Page 465 inasema the removal of the last standing vestige of Arianism in our standard literature was accomplished through the deletion from the classic Daniel and Revelation in 1944. 1944 wanaharibu kitabu cha Daniel and Revelation cha Uriah Smith, wanafanya mambo yao. Na Ellen katika 1SM 204.2 alisema the principles of truth that God in his wisdom has given to the remnant church would be discarded, our religion would be changed. Third evidence. Sikiza sasa hii. Movement of Destiny, page 422. The next logical inevitable step in the implementing of our unified fundamental beliefs involved revision of certain standard works so as to eliminate statements that taught and thus perpetuated erroneous view on the Godhead. Yaani, Froom walichukua fundamental principles wakaondoa, wakaleta fundamental beliefs na wakasema fundamental principles ni error. Na katika 2SM tumesema Roho ya Unabii inasema wataondoa fundamental principles waseme ni error. Aliyefanya hivyo ni nani? Ni Leroy Froom na wenzake, na kanisa ikakubaliana na hilo, na kanisa ikakuwa new organization. Ellen anasema nini katika 1SM 204.2? Anasema the fundamental principles that have sustained the work of the last 50, for the last 50 years would be accounted as error. Ni nani anayeiweka kama error? Soma hapo juu tena. The next logical inevitable step in the implementing of our unified fundamental beliefs involved revision of certain standard works so as to eliminate statements that taught and thus perpetuated erroneous views on the Godhead. Movement of Destiny, page 422. Nataka tuende hapo kwa kitabu chenyewe.
Kitabu chenyewe kwa Movement of Destiny. Acha niweke kitabu chenyewe hicho hicho, page 422, page 422. Scroll Movement of Destiny, kitabu chenyewe niko nacho hapa 422, tunafika hapo wapi? 422. Tunakagua hiki kitabu 422, tuko hapo. Ndio hiyo Revision of Daniel and Revelation, the next logical, hii ambayo tumesoma, the next logical and inevitable step in the implementing of our unified fundamental beliefs involved revision of certain standard works as to eliminate. Eliminate nini? Kwamba Mungu ni mmoja na si watatu na si wanne ama wangapi, ni mmoja. Wakaondoa fundamental principles, wakaweka fundamental beliefs. Anasema involved revision of a certain standard work so as to eliminate statements that taught and thus perpetuated erroneous views on the Godhead. Erroneous view on the Godhead wanasema nini? Ni fundamental principles number one, a personal spiritual being, not beings, is not a plurality, a being. Wakaondoa, wakaweka Mungu wa utatu pale. Leroy Froom alifanya kazi. Leroy Froom alifanya kazi. Kwa hilo Leroy Froom alifanya kazi. Tuangalie hii. Mvua inanyesha hapa, lakini nafikiri sauti inasikika. Sasa tuangalie kama sauti inasikika. Tuangalie sauti. Tuone kama sauti inasikika. Mvua inanyesha hapa kidogo, lakini naamini sauti inasikika. Leroy Froom wanabadilisha fundamental principles, wanaleta fundamental beliefs, na watu wanakumbatia, na watu wanaambiwa meli itafika. Sijui ni meli gani hii, maana meli yenye itafika wako na fundamental principles. Meli yenye haifiki ni fundamental beliefs. New organization ni fundamental beliefs. Utasikia watu wakisema kwani mumepata nuru mpya? Hakuna nuru mpya chini ya jua, hakuna. Mambo ni yale yale, mambo ni yale yale. Najua wakati niligundua fundamental principles ziliondolewa na majasusi kina Leroy Froom, ambaye tutaangalia alitoka wapi, ni jambo ambalo lilinitisha sana, lakini kilichonitisha zaidi ni vile wale ambao walikuwa ni walimu wetu walivyoikumbatia na kusema hiyo ndio kweli ya sasa. Kweli ya sasa inaweza contradict aje ukweli wa kitabu aje? Songe kwa sababu ya masaa. All the evidence. In fact, kuna mtu mmoja kabla tuzidi kuendelea tu kuna mtu mmoja katika Adventism alikuwa anaitwa Wilkinson, Benjamin George Wilkinson. Wilkinson alikutana na era ya Froom, na Wilkinson alikuwa wakati kabla pioneer wote hawajafa. Maana ukiangalia Wilkinson alizaliwa 1872 na acha nimweke Na alikufa 1968. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliyekutana na hii mambo ya Froom. Anaitwa Benjamin George Wilkinson. Wilkinson ukimwandika kwa Google utaambiwa huyu mtu alikuwa anapenda King James only Bible. King James only. Angetumia ingine. Na alijua kila alichokuwa anafanya. So Wilkinson anakuta kina Froom pale wanaharibu vitu katika Adventism, anawaambia si hivi. Ikawa uadui wa Wilkinson na Leroy Froom ukawa juu zaidi, maana Wilkinson alisimama katika kweli, so akawa kizuizi. Benjamin George Wilkinson 1872 to 1968 was a Seventh-day Adventist missionary, educator and theologian. He served also as a dean of theology at the Seventh-day Adventist Washington Missionary College, known as Washington Adventist University, which is located in Takoma Park, Maryland. Wilkinson naye aliandika kitabu kinaitwa Truth Triumphant. Truth Triumphant, The Church in the Wilderness by B.G. Wilkinson. Hii kitabu pia ninacho. Ukihitaji utaandika pale kwa comment na nitakutumia link hata uweze kukidownload. Katika page 85 chapter 7 anasema the burning question of the decades succeeding the Council of Nicaea was how to state the relations of the three persons of the Godhead, Father, Son, and Holy Ghost. Then the papal party proceeded to call those who would not subscribe to this teaching Arians, while they took to themselves the title of Trinitarians. Hatari kwa usalama. Hii statement ambayo Wilkinson anatoa hapa, alipo hiki kitabu Leroy Froom alipokipitia na hakikuwa kimekuwa published, alichoma kila kitu, templates za hiki kitabu kilichomwa. Bahati nzuri tuko na bahati sana tumekipata. Tafuta hicho kitabu, utasoma historia mingi sana ya wakati wa Dark Ages yote, utajua mambo mingi ambayo hujawahi jua. Leroy Froom hakupenda Wilkinson. History books zake zinasema kila wakati alipokuwa na birthday, Froom alikuwa anampigia anamwambia hujakufa. So Wilkinson alikuwa kama Elijah mtaabishaji, alikuwa anajaribu kucorrect mahali angeweza zile errors. Nakumbuka katika kwa vitabu vyake Wilkinson akiwa ni profesa katika hii university, kuna kijana mmoja alikuja okay, viongozi wa kanisa walikuja wakamwambia, sasa umezeeka, wacha tukuletee kijana akusaidie kazi. Naye akasema ni wazo nzuri. Walipomletea kijana, students walianza kulalamika, mwalimu mzee, ile mambo umekuwa ukitufunza sio hiyo tunafunzwa na ule kijana, tunafunzwa mambo mengine. Wilkinson aliye authorize akasema barua zote za huyo kijana zinapitia kwa ofisi yangu kwanza. Barua ya kwanza iliyofika kwa meza ya Wilkinson ilikuwa inatoka Georgetown University, a Jesuit university. Wilkinson aliposoma ile barua alisema itue kijana, na akamwambia kijana, nimekujua wewe ni nani na barua yako imetoka Georgetown University ndio hii. Kijana hakuongea neno, alichukua virago na siku hiyo ndio ilikuwa mwisho wake katika shule hiyo, katika hiyo university. Wilkinson aliona majesusi wakidestroy Adventism, na cha kushangaza majesusi hawakutoka Roma, walitoka vitengo vingine vya Roma ambayo ni Freemason. In fact, the Adventism leo utajua kwamba ilidestroiwa na Freemasonry, haikudestroiwa na mtu mwingine, direct from Freemason. Ndio waliingilia kanisa na wakafanya hii mambo yote. He was a Freemason. Hakuna mtu ajui hiyo. Hata saa hii uende kwa kaburi yake utakuta amezikwa Freemason cemetery. The relationship of Rome na Freemason ni ya kutanisha, maana alikuwa ni member katika Freemason. So the Freemason direct from Freemason ilikuja ika destroy Adventism. So the power of darkness ilikuja ika destroy Adventism.
Ukiangalia hii, uangalie hii Wilkinson. Ukisoma katika page 318 chapter 20 inasema, in earlier chapter it was noted how the papacy is stigmatized as Arians who disagreed with her in general and in particular, how she branded those as Judaizers who were convinced that the Sabbath of the fourth commandment was the seventh day. So tunaona hapa Wilkinson ako na historia chungu nzima katika hiki kitabu chake. Tafadhali kama una hii kitabu, tafutana nacho. Ukweli ni kutafuta, ukweli ni kuchimba na kuchimbua, ukweli si kukaa chini na kusomewa na kwenda nyumbani. Inabidi kila mtu achimbe na kuchimba na kuchimba na kuchimba mpaka apate ukweli. Ukweli ni kutafuta, ukweli si kulala, ukweli si kuachia wachungaji wa leo wakufundishe. We don't rely on preachers. Salvation is personal. Salvation ni personal, ndugu yangu. Ikiwa unafikiri utaenda na mchungaji wako mahali, utamkosa siku ya mwisho utakaposimama mbao peke yako. Tunasoma katika 7 BC. 7 BC. The man of sin and the second advent, 7 BC 910.1 inasema, in the days of the Apostle Paul, the Thessalonians brethren were laboring under the erroneous impression that the Lord would return in their day. And Paul wrote to correct this false impression, stating what events must transpire before the advent could take place. He declared, let no man deceive you by any means, for that day shall not come except there come a falling away first. Hii naangalia ni wakati ambapo Wathesalonike walikuwa katika era na Paulo aliwarekebisha, na sisi tutafanya kazi kama hiyo ya Paulo, watu watoke kwa era, na hatutawacha, hatutawacha hiyo nayo, hatutawacha. Isaia 58:1. Sasa ninafanya sasa, sauti usiwache, piga kelele, piga kelele kabisa, piga tarumbeta, wahubirie watu wangu kosa lao. Hatutawacha kuhubiria watu wa Mungu kosa lao. Ni hatari, ni hatari ninapoona vile majasusi walipovamia. Sasa mwenzangu, ningependa tuingie kwa kaburi ya Leroy Froom. Leroy Froom alizikwa wapi? Leroy Froom alikuwa nani? Ni vizuri ndugu zetu wametembea mpaka wakaona kaburi la Leroy Froom mahali lilikuwa. Ni wakati sasa tutazame hii video tuone alizikwa wapi. Ndio hiyo na
Este é o túmulo de Leroy Froom, um homem que era historiador da Igreja Adventista. Ele foi o homem que escreveu alguns livros que mudaram a religião adventista. Os livros como Evangelismo e A Vinda do Consolador.
He wrote the book like Evangelism, The Coming of the Comforter.
Ele era o evangelista da doutrina de um Deus trino.
He was the evangelist. Angalia kaburi lake liko upande wa Masonic section.
Ele é mais responsável do que qualquer outra pessoa na Igreja Adventista para a aceitação da doutrina da Trindade pela própria Igreja Adventista.
Kijana ametembea, na huo ndio vijana tunataka wakati huu. Tafuta ukweli, tembea. Ukisikia Leroy Froom alikuwa Freemason, tembea, lipa tiketi hata kama ni ya ndege, fika huko, angalia kweli Leroy amezikwa kwa makaburi ya Freemason.
Quando ele publicou o livro Evangelismo, que é atualmente uma compilação de declarações de Ellen White, E para a qual muitos acreditam falsamente que Ellen White publicou durante sua vida?
Je, Leroy alikuwa nani? Leroy alikuwa ni jasusi kutoka Freemason direct kuja kumaliza Adventism.
Na verdade, foi Froom quem compilou as declarações de Ellen White e colocou as declarações juntos de acordo com seu desejo, mesmo compondo os títulos dos capítulos por conta própria que ela nunca escreveu, de modo que pareceria que Ellen White apoiava a doutrina de um Deus Trino.
Eh? Leo Leroy Froom, angalia kaburi lake. Wacha tuone kaburi lake limechorwa nini.
Entretanto, isso não é verdade. O que é interessante sobre essa sepultura, quando chegamos aqui no cemitério, fomos ao escritório e pedimos informações sobre como encontrar o túmulo, e eles nos deram o mapa do cemitério identificando seções individuais, e eles nos disseram que o túmulo de Froom estava na seção maçônica, então ele está enterrado na seção que é alugada para os maçons.
Wameambiwa kaburi ya Leroy iko kwa Masonic section, ndio hiyo map. Ukitaka kutembelea Leroy Froom, shika hiyo map, tembelee hiyo kaburi ya Leroy Froom uone.
E eles até escreveram à mão seção maçônica B. E o mapa também identifica como a seção maçônica.
Hawa ndio watu waliharibu Adventism, saa hii iko na crisis.
Aqui você pode ver o símbolo da educação maçônica, a lâmpada de Aladim.
Kanisa ambalo Mungu alichagua limalize kazi, sasa imekuwa ni story. Angalia alama ya Freemason,
As sepulturas em torno dele contêm outros símbolos maçônicos famosos, como o compasso e o esquadro, com a letra G no meio, até o pentagrama invertido oculto.
angalia Freemason, angalia maneiba wake ni alama gani ziko hapo.
Mas a lâmpada de Aladim representa o esclarecimento e a educação maçônica.
Alikuwa na Masonic education Leroy Froom,
Você pode ver o mesmo símbolo no site da web, no Conselho Supremo do 33º Grau do Rito Escocês da Maçonaria.
hatari sana.
Em Washington, D.C., onde vimos há apenas 15 minutos.
Na bado utasikia watu wakisema oh, mmepotoka, sijui mmefanya nini. Hatari sana. Sisi tutapaza sauti hadi dakika ya mwisho.
Então, o homem que foi responsável pela mudança na religião da Igreja Adventista
He was a Freemason.
era maçom.
Leroy Froom was a Freemason. Ndugu yangu, Leroy Froom was a Freemason. A Freemason nakwambia. Yaani walituma direct from Freemason na hakukuja bure. Unajua anapotumwa kutoka Freemason, hatumwi na jembe moja, anatumwa na vijiko na kila kitu. Ni nini ingine Leroy Froom alileta kutoka Freemason? Ameleta fundisho mbaya, limebadilisha Adventist. Amewaongezea nini? Amewaongezea nini? Tuangalie amewaongezea nini, maana hii ni hatari hii kubwa. Kwanza tuangalie hizi altars za Freemason. Angalia hizi altars za Freemason. Froom alikuwa mshiriki hapa. Froom alikuwa mshiriki hapa. Hapa ndio alitoka akakuja kuharibu Adventism. Leroy Froom mwenye alileta utatu wa Adventism. The foundation, the founder, the everything. Hapa. Wacha niweke muone ibada zao.
Este es el templo luciferino Semilla de Luz.
Hapo na kamoshi.
Acá llegan personalidades de todo el mundo para cambiar su vida y hacer un pacto con Lucifer.
Msalaba ya upside down ya Adventism imetoka kwa Freemason. Ndio hiyo hapo msalaba upside down.
Reggaetoneros, políticos, empresarios, personas de la alta élite.
Na kuna magosti hapa wamevaa. Hapa niliwaona popo akizikwa, niliwaona wamevaa hizi mask.
Usted también podrá hacer un cambio en su vida. Separe su cita ya, arriba, en el...
Nitaweka hiyo video tuone. Nitaweka hiyo video tu. Upside down cross. Upside down cross.
Este es el templo luciferino Semilla de Luz. Acá llegan personalidades de todo el mundo para cambiar su vida y hacer un pacto con Lucifer. Reggaetoneros, políticos, empresarios, personas de la alta élite.
Watu wa Mungu wanapotea.
Usted también podrá hacer un cambio en su vida.
Wameikataa kweli.
Separe su cita ya, arriba, en el...
Wameikataa kweli. Oh. Nafikiri sasa umeona ni wapi misalaba yenye imeinama inatoka. Leroy Froom hakuja bure, alikuja na vitu kadhaa. Upside down inamaanisha rejecting Christ. Leroy Froom ndiye anayeleta. Inaanguka katika Adventism. Sasa wanachora, wanasema unajua hii three waves inamaanisha, unajua hii msalaba inamaanisha, unajua ndio hiyo msalaba ya upside down. Hii mambo ya msalaba tutaisoma. Hii rogo yao ya awali walipeleka wapi? Wakaleta hii mpya. Leroy Froom kazi yake ilikuwa gani? Foundation aliunda, hata kama alikufa 1974, wengine waliendeleza. They always succeed each other. The upside down cross inasema katika Wikipedia, ukitafuta inasema the cross of St. Peter, also known as the Petrine cross, is an inverted Latin cross traditionally used as a Christian symbol. But sikiza hapa, in recent times also used as anti-Christian. So ni gani litaangulia? Ni Christian symbol ama ni anti-Christian and satanic symbol? Hapo ona hiyo logo pale, nahurumia wale walio hapo ndani. Na wameunda walimu vikundi vikundi, wanawadanganya. Hapana, hii ni three waves. Hii ni kitabu ambao ni Biblia, inamaanisha ni ulimwengu mzima, sijui nini. Ndugu yangu, dada yangu, dawa, kama mtaondoka kwa uasi, mtaungua hapa. It is a satanic symbol. Angalia watu wa mask yao. Hii ni mazishi ya Pope Masonry, wako hapo kuzika mwenzao. Leroy Froom was a member here. Hapa sasa ndio alitoka, na alipomaliza mission alikufa akiwa amemaliza mission, lakini nashukuru Mungu kwa maana alipomaliza tu hivi alikuwa ashatuambia chenye amefanya yote. He confessed in the Movement of Destiny book what he did. Ndio hawa Masonic ni wale umeona pale kwa altar za Freemason. Angalia kitu ingine, hii ni induction ya Freemason. Simuko na jeshi ya Pathfinder na hata Freemason wako na jeshi yao. Angalia nao hawa. Hii ni ya Freemason, alafu sasa tuone ya Pathfinder nayo inakaa namna gani. Ndio Froom alileta vitu yote kutoka hapa. Ndio visu zinasimamishwa mbili zinaguzana. Wanapita chini ya visu.
Wait a minute.
Haya ya Pathfinder nayo. Haya ndio hawa sasa, ndio hiyo nao. Na nyinyi wekeni visu. Weka visu watu wapite. Ndio hiyo. Oho, oho. Froom alileta mambo yote kutoka huko, na bado mtazidi kusema kijana amepotoka tu. Nao wapite kwa visu. Hawajui hii ni ibada ya watu. Froom alikuja na kila kitu. Watu wa Mungu, nakwambia it was Freemason, direct Freemasonry which destroyed the Adventist. Froom hakuja peke yake, alibeba vyombo, kila kitu alibeba huko alilete. Angalia vitu inafanyika sasa. Hii ni hatari kwa usalama. Okoa nafsi yako, usiangalie nyuma, usingojee kutajiwa sijui nini. Okoa nafsi yako, kusanya virago, ondoka, ondoka. Endelea kukaa hapo ukisemaga meli itafika. Wewe unaona meli iko na nani? Ni nani walioteka meli yenye huko ndani iko na maharamia? Na meli ikiwa na maharamia inabidi uondoke. Unajua kuna maono moja katika roho ya unabii, Ellen anasema aliona train. Taweka hiyo quotation ni vile iko mbali kidogo. Hii train inaenda kwa mwendo wa kasi, lakini kilichomshangaza ni conductor. Conductor, he was a very fine man, very fine conductor.
Akauliza, na huyu kondakta ni nani? Akaambiwa huyu kondakta ni shetani. La, imekuwaje shetani akawa kondakta? Kwa nini haukuwa nahodha ama haukuwa dereva? Ni kondakta hili wakati unapojaribu kushuka, kama saa hii umejua ukweli unataka kushuka, kondakta anakuambia hapana, hujafika. Na kwa sababu unaenda mahali ambapo hujui, utaongoja siku ile atakwambia utafika na hutawahi fika. Na kufika ni jehanamu. Okoa nafsi yako, okoa nafsi yako. Katika Freemason kuna oda ingine inaitwa the Order of Malta. Vitengo ni vingi vya secret society from one source, Babeli, Roman Empire, Roma ya kisasa. Mnyama wa nne si mchezo, anatafuna kila kitu na abakishi. Kuna Sovereign Military Order of Malta. Hii nayo ina deal na haidili na madhehebu, ina deal na states, viongozi. Inaitwa the Sovereign Military Order of Malta. Acha niwawekee pia. From wa Freemason, ndugu yake Freemason ni Malta. Acha niweke, nasema the Sovereign, hii kidogo tu, kidogo tu. Nasema the Sovereign Military Order of Malta, officially the Sovereign Military Hospitaller Order of St. John of Jerusalem, of Rhodes and of Malta, and commonly known as the Order of Malta or the Knights of Malta, is a Catholic lay religious order. Nimekwambia source ni moja, source ni moja. Traditionally of military, chivalric and noble nature. Though it possesses no territory, the order is considered a sovereign entity under international law. Masonic Malta degree. Some Masonic bodies like the Knights Templar, with the Masonic Knight Templar, have a degree called the Malta. Apart from Freemason, pia kuna Malta, in fact, secret societies. Secret societies. Secret societies ni nyingi, ni kadhaa na zimewekwa kwa vitengo. Hii ya Malta ina deal na states. Jesuit ndio waliharibu Adventism direct from Freemason. Leroy Froom was a Freemason. Tafuta kaburi ya Leroy Froom kabla useme nimepotoka. Itafute kwanza uipate, ndio useme ule kijana alidanganya. Sasa angalia Malta nao. Tunaanza na mzee Jomo Kenyatta. Naguza tu ali ndio huyu 1972 ana join Malta. The Knight. Kenya President Kenyatta invested as knight in Nairobi ceremony 24 March 1972. Ndio hao. Hao nao wana deal na states. Wewe ni kung'ang'ana tu hapo. Ndio huyo ameshavalishwa, umeona hiyo nguo iko na hiyo star Malta.
ገና ለገና
Yawa, he has been invested as the knight in Nairobi ceremony 24 March 1972.
ደጁን እያየሁ
Ndio huyo mzee amefurahi kweli kweli.
የመምጣትሽን
Sasa amevalishwa hata akiongoza miaka 50 hawakuwa na problem.
ሰዓት ናፍቃለሁ።
ሀሳብ እንዳልሞት።
Mwingine naye alipoaga dunia, Daniel Toroitich arap Moi akaingia naye, hii ni ya Moi sasa, naye akaapishwa one of the secret society, the Masonic Knight. Ndio huyu mzee wa kazi, na anapowekwa hata akiongoza miaka 100 hawataki kujua, hao ndio wanasema wewe piga kura yawa. Mzee anaapishwa, lazima avaishwe ile nguo ile ile, ndio hiyo. Wow. Rafiki yake naye anapewa medal. Hiyo ni saa, wanaitwa saa, nafikiri mnamjua. Secret Society si mchezo ndugu yangu. Secret Society si mchezo, iliharibu Adventism, iliharibu Adventism, iliharibu Adventism. Kabla nimalize, hii mapicha zinaenda mitandaoni. Freemason, ni brother wa Freemason, ni cult. Froome ametoka hapa. Hii ndio ilikuwa kazi yao. Na ukiambia mtu Froome alikuwa Freemason ni kelele. Namaliza ya Froome. Mwenzake ako hapa anaitwa Samueli Bakioki, hata amevaa entire ya Jesuit, ana graduate kutoka Jesuit University na ni Mwadventista pastor. Next tunaingia katika Jesuit part 3. Jesuit part 3. Na Jesuit part 3 nayo itakuwa moto kuliko hii sasa. Tunaingia Jesuit part 3 very soon. Very soon. Leroy Froome was a Freemason, amekuja Freemason yenyewe imedeal na Adventism proper na ikameza. Na wakuacha hivyo, mainduction nini, takataka yote ya Freemason wameleta kwa kanisa. Watu hawajui. Huwezi jua kama hujui kinachoendelea kwa Freemason. Malogo, misaraba zimeinama zote zimemwagwa. Yaani wamezika kanisa. Where are the peculiar people of God in these last days? Where are they? Wako wapi? The peculiar people of God. Watu ambao waliinua, wamepeleka ujumbe wa malaika watatu. Wako wapi? Dunia inaangamia. Wameungana na ulimwengu na bado wanasema kanisa ianguke. Nani aliwadanganya? Nani aliwadanganya? Roho ya unabii inasema nimeona kanisa limebadilishwa, nimeona likibadilishwa. Fundamental principles zitatupwa na zimetupwa. Tunaingia Jesuit part 3. Tunaanza kumwangazia Samueli Bakioki. Bakioki ambaye alisomea katika Jesuit University, amevaa attire ya Jesuit, ndio huyu amesalute salute ya Pope Samueli Bakioki. Tunakuja na historia mpaka saa hii, lakini kwa leo ukawa ukijua kwamba Freemasonry destroyed Adventism. Waendelea kusema tunapotoka tunafanya nini sijui majina mtasema mingi, lakini ukweli utazidi kusimama. Soma Movement of Destiny sasa.
Kama hauna hicho kitabu tafuta, ingia ile page 322, anzia hapo uone Froom ana confess nini. Walibadilisha kila kitu. Na notify part 3, part 3 coming soon. Asanteni.